Ulikuwa umestream na pesa ngapi yenye ulitumianga kwa nywele? Eh? 700. 700 ndio ilikuwa inafanya zile rasta zinakuwa hivi, zimeshonewa hivi. 700. Lakini Clinton hangelala. Clinton huyu, hiyo mguu walikuwa wametupa ndani. Pepo zilisema walitupa nini ndani? Chura. Hata Clinton anatembea nako na chura kwa mguu. Sasa usiku alikuwa anasikia machungu halali. Lakini nywele 700 zilikuwa zinaishia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Uone kazi ya shetani jinsi ilikuwa inafanya. Wakati tuliambia Clinton, ebu nyoa hiyo rasta, na hatukumsukuma, akanyoa. Ile 700 yenye alikuwa na streamia hapo, kazi ikaisha. Kwa hivyo wale watu walikuwa wamemprovidea kazi ya kustrimu nywele na chura kwa mguu. Aendange na chura kwa mguu kazini na nywele inasumbua. 700, na inastahili hiyo pesa hiyo ikienda karibu kwa mwezi mara mbili, 1400. Wakati watu wa miungu wanaenda kutoa sadaka kwa miungu, walikuwa wameseparate hawa jamaa. Hawa jamaa wakuwa wanaonana, walikuwa tu wagonjwa wakufe tu. Lakini wewe wakikwambia toa, unaona ni ngumu. Wacha mchawi aenda atoe yeye sadaka yake kwa miungu, ng'ombe zake zinone. Mchawi anaenda anatoa sadaka kwa miungu, hata anapeleka mwana ng'ombe. Ng'ombe ya mchawi inatembea polepole paka inatembea ikipumua kama mama wa pressure ama mzee wa pressure. Ng'ombe iko na pressure kweli? Kumbe imebeba maziwa. Akikamua, usikize, mchawi akikamua maziwa hakosi kuleta maziwa lita 20 kwa siku. Na ng'ombe ya Mkristo maskini, Mkristo mwenye hajui kutoa, inaleta maziwa kiasi gani? Wangapi wako na ng'ombe kwao? Kama uko na ng'ombe kwao, inua mkono wako juu. Kwenyu, wacha hapa. Kwenyu unaendanga nyumbani. Bye. Tuanze na Newton. Ng'ombe ya kwenyu inatoa maziwa lita ngapi? Moja. Vikombe ngapi? Sienji amesema inatoa vikombe ngapi? Na inakulanga nyasi na maji mpaka mmeinunulia molasses. Na kuna mchawi yote mwenye unajua karibu na nyinyi wako, ng'ombe yake moja unaona inaweza kuwa inatoa maziwa kiasi gani? Ona ng'ombe ya mchawi kwa kina huyu inazaa ng'ombe, yani inazaa kwa mwezi ng'ombe ngapi? Ng'ombe mbili zinazaa. Yaani kumaanisha kuna ng'ombe mingi sana. Sasa kwa kila mwezi ng'ombe ya mchawi inazaa, lakini ya Mkristo miaka itaenda hata tatu ataanza kutoa nusu kikombe. Ndio unasikia tena na ti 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 na kuna kang'ombe kadogo ameshikilia hapa. Alafu bahati mbaya unasikia hii ng'ombe, unachukua fimbo unachapa ng'ombe twap twap, na umeifunga miguu za nyuma twap twap twap, alafu unasema hata sitakupatia chakula. Unakataa kuipatia chakula. Ng'ombe inaona mahindi ya mtu inaenda tu hivi mpaka kamba itakatika, watakuja kukushika na utahukumiwa. Utatamani uuze hiyo ng'ombe, utakosa. Ukiwa masikini ni kukataa kumtolea Mwenyezi Mungu. Wakati unaona unakuwa maskini ni sababu haujui kutoa mbele za Bwana, ndio maana unaona magumu. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ombe ya maskini wa Kristo, ng'ombe ya Wakristo huko nyuma hapa ni zedi. Imagine ni ya kienyeji, lakini hapa ni zedi hivi. Hapo watu unaweza bebewa tena mtu jingine 10 liters hapo ya maji. Na tena umejikaza, unaenda wapi? Naenda kuchunga ng'ombe. Time nyingine kilala haiamuki tena, mnaita majirani. Majirani, kujeni mnisaidie, ng'ombe yangu imekataa kuamuka, tuamushe tena. Mnashika mpaka mnaekea ndunga, mnaweka huko na huko, yani at least isimame. Ina mtu mwenye hajui kumtolea nani? Kama hii neno linakuguza sema amen.
Tulisema tunatoa sadaka isiyopungua shilingi 50. Wengine walinung'unika hapa, na unajua Roho wa Mungu alinenea, mtu fulani alinung'unika, mtu fulani, na kujua mwenye ulinung'unika. Hata wengine hawajakuja leo walinung'unika. Wewe haujui kutoa sadaka na unataka watoto wako wasome na unataka watoto wako wabarikiwe. Jinsi tuko hivi, tuko wengi sana, wacha wale wenye hawajafika. Sisi peke yetu tunaweza fanya maneno katika mji huu ya Eldoret in Jesus name. Kama mtu mmoja, yule mzungu mwenye alikuja pale Huruma Ground alikuwa na vyombo visiopungua milioni 30. Ni mtu mmoja. Sisi tuko wangapi? Nani ameiona mzungu akitoka damu ya blue? Umeiona damu ya blue na damu ya yellow na green? Kwa nini yote ni red? Na hapa tuko na watu weupe. Sile roho natamani iguze kila mtu kwa jina la Yesu hapa. Mtu aseme amen. Jifunze kumtolea Bwana. Maandiko imesema tumelaaniwa kwa laana. Wale watu ambao mko kwa monthly period, sio ile period ya watu wanafikirianga hiyo, ile sekta ya period ya kupata receive your, wanahitaji ile payslip, not salary, your payslip. Unajua payslip yako inasoma aje? Si ujifunze kutoa. Ukitoa shilingi 100 na wewe unapata mshahara 10,000, unataka mshahara yake ibaki ngapi wa Odhiambo? Swali ni umepata mshahara 10,000 na ukatoa 100, unataka mshahara yake ibaki ngapi? Irudi kwa ngapi? Unataka mshahara irudi 1,000. Wakina Mama Noshi, saa hii unakapepeta, unakapepeta, unakapepeta. Chukua mahindi, chukua mahindi. Na watu wanachukua, watu wanachukua mshahara, pesa unapata. Unapiga hesabu unaona nimeuza 2,000 leo, next Tuesday 2,000, ikafika Saturday umeuza 20,000. Ukaona 10% ni 2,000, ukasema ai, ati nitoe elfu zangu zote mbili. Nikupelekea tu wachungaji wanone matumbo mwana. Hata hii tumbo ingekuwa inakulanga pesa ya watu kweli, ningekuwa niko hivi. Mnajua ya madhabahu yana hold pesa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Mnajua madhabahu haya yamehold pesa ngapi yenye imeshikilia hivi pesa? Bado haujaanza kuchukua. Hakuna mtu mwenye nimeona akianza kuzichukua with serious matter. Ziko tu zimehang ndani hivi. Jinsi mchawi anakimbilia kwa madhabahu yake, na wewe kimbia kwa madhabahu hii. Hata aenda akuroge, uanze kuona jinsi ng'ombe yako wataanza kutoa maziwa. Na hata ng'ombe yako ambayo itakuwa ukikamua ng'ombe imekatika katika tule tumachuchu, paka umepaka mafuta ya ng'ombe yenyewe yote imeisha na haijakutolea hata kikombe. Watu wa biashara, wewe uko na biashara lakini haujui unapata pesa ngapi. Si utoange basi yenye roho yako unaona ni mzuri mbele za Bwana. Si ati unatoa yenye wewe unaona ni mzuri, hautafaulu, sikudanganyi. Ukitaka maisha yako yabadilike, ujifunze kumtolea Bwana. Kuomba ni baadaye, uache kuomba ikuje namba 2. Ujifunze kutoa madhabahuni. Kuna watu hawaendi kanisani. Kuna mama anakujaga kunitembelea hapa, ni mama mjane kutoka kule Huruma. Huwa anakuja kunitembelea kila time. Anashiriki kwa kanisa la Beni Bahati. Hata alikuwa anatamani sana huyo mama, bibi ya Beni Bahati. Sasa unajua baada ya Beni Bahati kukufa, huyo mama ndiye alirudi kuwa bishop, si ndio? Anatamani bibi ya Beni Bahati akuje hapa. Imagine jinsi inakaa hivi. Anatamani akuje huyo mama, na ameorganize kabisa. Imagine huyo mama ananiambia kitu kimoja. Wewe kanisa hili naonanga kwa ndoto ni kubwa. Yaani anaota kanisa ni kubwa ya ajabu mpaka anaamuka anakuja. Na ananiambia kuna kitu ni kama mfanyi kuhusu kutoa. Siku nyingine mtoto wake Bwana alikuwa amemfukuza, akatoka kule akaleta ndizi hapa. Sijui kama kuna watu walikuja wakaona ndizi imekuja hapa nikagawia watu. Mama Chachi, mnakumbuka? Kumbe ndiye alileta hiyo ndizi.
Unajua msichana yake bwana yake alirudi kumtafuta na tayari amemwanzishia msingi ya nyumba ya mawe. Wacha wewe ni miti unaita mzee wa mtaa kuja uniwekee mti hapa, nataka nipige nyumba bati. Ameanzisha nyumba ya mawe. Yaani baada ya kufukuzwa ni kuregeshwa na kuanzishiwa msingi mwingine. Si ujifunze tu kupitia kwa hiyo. Wewe umelaaniwa kwa laana, hata ufanye kibarua, maisha ya ngali magumu zaidi. Unaweza nunua ya Cutex upake mdomo, makucha unaweza ng'ara, lakini unang'arishia jigas, ni kukuja wajakuja. Ndio maana utakuwa unatembea kama mtu mwenye haujui nini unakanyaga kama vitu vitakwenda mrama. Wewe ni kijana na hujui maana ya kutoa, uko na changamoto katika maisha yako. Hata bwana yako hata kutolea kama ni msichana, ukioleka uko kwa shida. Kanisa wote tuseme amen. Kama kuna kitu nakuguza sema amen. Nilikutana siku nyingine na mayuthi hapa, mwingine amebeba yogurt, tena ile yogurt yenye inakuwa na kafuniko kanaitwa overflow, mnakajua? Ile yogurt wanauza moja 180. Na ako tena na chips. Tena anatembea kwa barabara na kakijiti, unasikia na anavuruta. Wacha ifike ni sadaka hana yake, yaani yeye sadaka yake sio ya kutoa. Johnny amekuja kweli? Johnny asimame. Oh, hajakuja kilea. Johnny nimekwanga kila time nakutana niambia basi sina pezeli, lakini ukikutana na yeye Saturday unapata ako na mandazi kama 5 huko 8. Sadaka anasimama hivi, hawataki kujua. Yaani yeye iende kwa tumbo na wengine ingie kwa mfuko zao, iende inunue kalamu, si ndio? Wewe ukosa kutolea Mungu yako sio ya maana, ya mwingine ndio ya maana. Hivyo ndio inasababisha ukipata pesa haukumbukangi kitabu ya mtoto. Ukipata pesa haukumbukangi Mungu, unakumbukanga kwenda makumbusho. Kuna mtu ako hapa anangojea uache shosho yake akufe. Ndio nataka Bwana asifiwe. Kweli naomba Mungu anisaidie kukamilisha hii mzigo, sio rahisi. Ninunua ng'ombe ya 40,000 ama 80,000. Wewe ulinunulia watu waliokufa bwana. Watu waliokufa ndio ulinunua kwa hao. So ununulia yako Mungu, usimame na 50,000, usimame nayo on the altar. Uone kama Bwana atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulisema tunanunua viketi, tunanunua viketi. Wale watu walioleta viketi na roho mbaya, viketi zimevujika vujika, zenye walileta, zenye hawakuleta, zenye zilikuwa ziko tu, zenye zililetwa na roho mbaya, mingi zao zimevujika vujika, sababu alileta akiwa na roho mbaya kwamba wacha niwapelekee wakalie, waanguke chini hata wavujike hizo migongo zao. Si zilivunjika? Unapeleka kanisani na roho mbaya. Wakati wanasema ni siku ya kupelekea mchungaji, mtu mwingine amefura hapa, ameshika unga, ni kama anaenda vita. Kama nini? Chukua. Alafu sema sikutoa. Na anapeana hivyo. Na anataka the following day awe mafaulu. Hauwezi ukafaulu. Ukitoa, maandiko yanasema utoe kwa moyo mkunjufu. Rudia, utoe kwa moyo, sio kwa moyo ya mawe. Mtu aseme amen. Wacha niseme hivi. Kuna hapa kuna walinibaia viatu siku nyingine. Nakwambia kitu chenye najua kiko. Wakanibaia viatu sio hizi. Hawa ndio nyinyi ndio mnanibaianga viatu. Lakini kuna kiatu kingine walinibaia hapa ilikuwa brown brown, aliyeendea na aliyekuwa dikoni wetu. Aenda akaleta hii kiatu. Ile kiatu nilivaa siku ya kwanza, siku ya pili hii ngozi ya juu ilikuwa imebambuka yote. Nikasema kwani shida iko wapi?
Roho akaninenea, aliyeendea hakutaka, na walisukuma watu katika roho mbaya, alisukuma watu katika njia mbaya, ndio Mungu amekataa usitembelee. Wengine waliniambia gawa. Roho wa Bwana ndiye aliniambia gawa hii suti hii. Hii suti ndio inaleta kisirani, sababu hautoi kwa moyo mzuri. Utatembeleaje bwana? Mimi umeniletea kitu chenye kinakula maisha yangu, si ni afadhali nikitoe? Mtu aseme amen. Guza mwenzako mwambie kutoa. Sikia. Mahangaiko na mahangaiko, tuimbe shughuli za sema zimewafanya wana kumusahau. Shughuli za kila siku. Hey, mtoto wangu inafaa enda shule, sijalipia yeye loka. Mtoto wangu inafaa enda shule, sijanunua sweta ya baji, sijanunua viatu, nitatoaje kanisani? Nitatoaje? Mpaka kimwanamke kinamwambia bwana we, rudi kwa nyumba. Na unajua kuna wanaume wengine tumekaliwa. Wakati bibi anasema tu, rudi kwa nyumba haraka. Anarudi kwa nyumba na asiporudi kichapo atapata. Sikudanganyi. Kwa hiyo nyumba tunachapwangwa, najua. Najua ni sababu hatusemi. Tunachapwa. Haya, mwanamke na yeye akipata pesa, bwana anamwambia, hiyo ni pesa gani? Unapeleka wapi? Napeleka kanisa. Leta hiyo 1000 hapa, chukua hii 50. Leta. Anatoa 50 anapeana. Sikudanganyi, umezaa maisha magumu. Hata wachawi kanisani, wachawi wanaweza lisha wageni 20 kwa kanisa. Ni ukweli ama sio ukweli? Hey, wachawi wanaweza lisha wageni kanisani ama hawawezi? Hata wewe Mkristo ukienda kwa nyumba ya mchawi unatamani, lakini kwa Mkristo mwenzako hautamani, sababu ya maisha ambayo anaishi, sababu ya magumu anayoyapitia. Lakini umejikaza, umefungua meno, mikono umeinua hivi, mpaka unalia, mpaka umefanya connection na mchanga, unaongea hivi, bado sikudanganyi. Maandiko inasema hivi, na vitabu zitafunuliwa. Ikiwa hautapatikana kwa kitabu cha uzima, fungua kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 20. Mimi namalizia hiyo, lakini natamani mtu awe ameshika. Sijaisoma vitabu kama hizo. Na chapter 20.
Wa Yohana 20:12. Maandiko inasema, nikaona wafu
Nikaona wafu sasa, watu ambao walikufa,
wakubwa kwa wadogo
wakubwa kwa wadogo. Kuna watu walikufa tayari, wako tu hapa, walishakufa, walikufa na wako hapa. Soma.
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
Wamesimama mbele ya kiti cha enzi. Kiti cha enzi, ngoja. Tunaweza sema kiti cha enzi ni haya madhabahu. Na kuna watu ambao wako hapo wameshakufa na wamekuja kusimama mbele ya kiti cha enzi cha Bwana. Huenda ikawa ni madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
na vitabu vikafunguliwa,
Vitabu vikafunguliwa. Tuendelee.
na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu.
Ambacho ni cha uzima. Sikia, vitabu viko. Kitabu cha kwanza, unaweza kaa tu mtoto wetu kwanza. Kitabu cha kwanza, kitabu cha kwanza duniani, Matendo. Wewe kanisa ulikuwa unakuja mapema, unasemaje Jennifer? Hivyo. Haya, yapatikana kitabu cha matoleo. Tunaanza na 10%, sababu hiyo ndio number 1 mbele za Bwana, 10%. Nasikia Sinzia 10% blank blank blank, niko kando, hakuna. Hiyo ni kitabu cha 10%. Sadaka ya ihari, wanaangalia, hautoangi sadaka ya ihari, wanaweka tena kando. Sadaka ya dhabihu, wewe unatoleanga Mungu dhabihu, hautoi, wanaangalia blank, inawekwa kando.
Ile kitabu ingine inakuja kwamba huyu mtu alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa nabii, alikuwa mchungaji. Hiyo iko sawa, kwa uchungaji ulifanya vizuri, kwa kufundisha ulifundisha, kutoa ndoto ulikuwa unaota hata 1 hour 30 minutes, hizo ni ndoto unatoa. Sasa nikaota, tukaenda juu, tukapita kwa mawingu, tukapita bingu namba 3, tukaingia mpaka huko mbele. Kufika kule mbele nikapata mlango imefungwa, nikarudi nyuma kuangalia, wakaniambia angalia ng'ambo ile. Nikaona watu wanachomeka, nikaona barabara. Hii barabara ilikuwa inaenda wapi? Nikaanza kuifuata. Kuingia pale mbele nikapata moto inanichoma nyuma. Nilikuwa nafikiri itaanzia mbele. We, vitabu vya matendo, kitabu kitafunguliwa. Hizi vitabu kama utakosekana ndani, baadhi ya moja yao kitabu inafunguliwa. Sasa kitabu moja ambacho ni kitabu cha mbinguni. Sasa ulikuwa mtumishi wa Bwana, lakini haukuwa wa kumtolea Mungu. Wewe hautaona mbingu. Ulikuwa umeokoka, Sunday huko unachelewa, lakini mbinguni hauingii. Mtu aseme amen. Yaani umeokoka, unajua roho wa Bwana ni kusema nini, unatumika. Wimbo wengine Waluya wanasema wenya hoja ingo galagale maraba wenya hoja ingo. We galagala tu tuone kama utaenda. Galagala. Galagala na utoi, galagala na utoi. Galagala tu. Vitabu zitafunguliwa na kitabu kitafunguliwa. Vitabu, simesikia wakisema vitabu za matendo zitafunguliwa. Matendo yako ni gani mbele za Bwana? Wacha yule mwenye ako hapo akiambia kutoa anafanya. Kuna mhuduma mmoja nilimuongelesha hapa, nikamwambia nilikuwa natamani uwe unamtolea Bwana. Tulikuwa na kabochi. Akasema siwezi kutoa. Mimi niko na shida mingi sana. Nikamuuliza umekuwa ukipata ngapi? Akasema pesa yangu yote ilikuwa 5,000. Na uko na Bwana na Bwana naenda kazi. Nikamwambia jifunze tu kumtolea Bwana. Akaona ni ngumu. Utanunuaje hata nguo? Utanunuaje nguo? Kama hujui kumtolea Bwana utanunua nguo nini? Yaani wewe unatakanga ya wengine na wengine hawataki yako. Bwana Yesu asifiwe. Unataka ya wengine na hutaki wengine wachukuako yako. Mtu kama akikusaidia jiko ama stofu na mkosana tu kidogo Fibi, Unasikia Fibi, hata kama unaenda nje sikiza Fibi. Amekusaidia stofu Fibi. Fibi ngoja. Amekusaidia stofu. Na mmekosana. Unasikia tu mimi nakujia. Akiingia eka. Eka jiko yangu hapa. Tena nakuja na nachukua jiko. Umbwa wewe. Unachukua jiko yangu na alafu umetoboa nyuma. Na mmekosana tu kwa kitu kidogo. Pengine mtoto wako alimtuma amwendee chumvi, mtoto akakataa. Sikudanganyi, watu ambao hawajui kumtolea Mungu vitu vyao. Na akitoa, ukikutana naye kwa barabara sikia, habari ya Jennifer. Wakiwa wawili nasikia, hii nguo umeshararua kitambo na nikubaia. Ona? Ningejua hata singekupatia. Ningepatia mwingine. Ona umeshararua. Fanya kwa hivi. Ukifanya, ona sasa, ona huko. Yaani uko tu na vituko na vituko sababu umetoa dunia inastahili ijue. Kila kona inastahili ijue. Bwana Yesu asifiwe. Ambie mwenzako jifunze kumtolea Mungu. Mwambie jifunze kumtolea Mungu. Ile vitu tunatoanga hapa shilingi 10, 20. Mimi wacha nikuelezee, ninakufundisha for free. Lakini ukitaka kuleta hiyo tano yako, wewe endelea kuleta na 20, uone maisha yatakusongesha wapi. Shilingi zenye zilimua Yesu zilikuwa masenti, silvers. Hebu nataka ushinde hiyo kitengo cha masilver, ulete hata kama kimekuumania, leta tu noti. You can afford it in Jesus name. 50 bob, I know you can afford it. Hata mia najua unaweza kuafford. Hawezi kuafford 50 bob.
Yesu asifiwe. Ann, saa hii yako na Teresia kwa hiyo nyumba. Ann, unakulanga pesa ngapi siku moja? 200. Na uko na Teresia peke yako? Huyu mtoto wetu ndio mgeni anakaribia. Saa hii wako tu wawili na Uhuru, si ndio? Mnakula pesa ngapi kwa siku? Eh? Haujui aje? Si unajua tu chai ni pesa ngapi tukusaidie kwa hesabu. Unakunywa maziwa ya pesa ngapi wewe na Uhuru? Utumiangi maziwa nao unaekanga hiyo kwa banga, si ndio? Ya maziwa. Sasa strong tea kiasi gani wewe na Uhuru? Unatumia 300 per day. Sasa kama anatumia 300 per day na anaendanga kazi, huyu anatumia 300 per day na anaenda wapi Kamwiki? Kazi. Unafikiria angekuwa anaishi kwa nyumba angekuwa anatumia ngapi? Atakosa 50 bob ya kutoa sadaka. Eh? We. Ako wapi Pauline? Huwezi niambie huyo mtoto, huyo mjukuu yangu anaweza kusema anakula. Pauline saa hii mzee hayuko, alienda safari. Wewe unatumia pesa ngapi kwa siku? 200 na uko peke yako. Hey. Wa. Alafu sadaka kweli usimama ukitoa sadaka yako neema imefunguliwa, na uko tu na kasilingi 5. Neema, neema, neema imefunguliwa, na umebeba 5 bob ama 10 bob na unakuja nayo hapa. Sikudanganyi, unabeba umaskini. Nataka hivi, naomba hivi katika ya mafundisho hili neno likufikie mpaka ndani ya moyo, na uwaze kwa nini unapelekanga kwa Mungu shilingi 10, 20, 50, 100. Mungu huyo unamchukulia kiwango gani? Na ujiulize swali, ikiwa Mungu amenipatia uhai, sijaenda kulazwa, na mimi natoa shilingi 10 sadaka, na si ati sikosi 50 ama 100. Ikiwa nitaenda kulazwa, nitatoa pesa ngapi huko? Saa hii Trump alikazia mambo ya kusupport watu walio na magonjwa ya kansa, magonjwa zile za virusi vya ukimwi. Uko na imani ukitoa ndani ya madhabahu hayo magonjwa yamekuachilia na umepona kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ile pesa yenye unakimbianga unaenda town kupanda gari. Wewe kuja tu na hiyo sadaka. Hapa kwetu nilikuambia hakuna mtu kukufa, hakuna mtu kugonjeka. Na hakuna roho yoyote ya magonjwa ambayo itatawala anga. Hapa utafunguliwa kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen. Sema amen. Ambia mwenzako mimi nitaishi. Sema tena mimi nitaishi. Wacha nikwambie, hata uwe unaoza miguu hapa utapona kwa jina la Yesu. Hata ule ulikuwa unaoza meno. Unaoza nini? Wacha ile meno nini? Meno imeoza inakatika yenyewe ikidondoka. Utapona kwa jina la Yesu. Bora usikize maandiko inasema nini. Wakati naulizanga watu, we umeiba? Mtu mwingine anasema kweli sijaiba, na ameweka shilingi 100 kwa nini? Kwa bahasha, na anapata mshahara pengine 5,000 na ameweka 100. Maisha yatakuwa magumu. Hata uende ile kiboro yenye Sinzia wanaendanga wanalala huko. Ile ulale Sinzia, uoshe vyombo, usingizi kuingia uingie ndani ya sufuria, na kuambia utatoka tu na maisha yanaendelea tu. Na uchomeke unakaa kwa uso hivi, lakini vitu zinaendelea tu. Changamoto ni yako. Sikudanganyi, jaribu tu. Maandiko yanasema mnijaribu katika ni kuona unakuja hapa kuanzia next Sunday na shilingi 10, 5 na unakula kwa nyumba yako. Unataka kuleta umaskini kwa madhabahu. Na nimekuambia hapa baraka ziko mingi. Nashukuru Mungu kuna hata mwenye alifundishwa kwa siku ya Friday akaambiwa hebu fanya hivi uone kama hii itatendeka. Fanya hivi uone kama hii itatendeka.
Kuna mmoja alikuwa anatoa madhabahuni hapa, alitoa the correct type. Shetani akamuingia akaiba. Alipoiba mshahara ikakuwa demoted mara moja. Mwingine alikuja hapa akataka kwenda, alikuwa ametafuta kazi, nikamwambia fanya dedication, akafanya dedication. Nakumbuka alitoa shilingi 500 akaweka kwa bahasha. Kidogo kazi ikatokelezea Nairobi kwa NGO 105,000. Ikachukua mwezi wa kwanza, hata transport ya kwenda mimi ndio nilitoa 5,000 nikampatia enda. Yaani amepata kazi na hatujakaa naye sana, nikampatia elfu ngapi? 5. Huyo mimi sio mchungaji mzuri. Aende anzie maisha huko. Akaenda. Wacha mwezi ya kwanza ipita Sinza, wa pili, wa tatu nikampigia simu nimsalimie, nimuulize bwana, ile elfu zangu 5 sikuwa nimekupatia kwa free, inafaa urudishe. Ulisikia? Halo pastor. Nikamwambia unaendeleaje? Nitakupigia baadaye pastor, saa hii nimeshika sana. Nikaacha. Nikachukua wiki moja nikampigia tena. Akasema pastor, siona nimekuibia ile pesa yako, nitakupatia tu, nitakupatia tu. Sasa nani amemwambia ameniibia? Mimi sijasema mambo ya kuiba. Nimetaka nimjulie hali na nimuulize unaendelea aje. Hakutoa 10%. Hiyo hiyo mwezi nikakaa nikasikia kwa simu yangu, krr, you have received 4,000. Nikamuuliza, alikuwa anaitwa Karo. Karo, naona umetuma hapa 4,000. Kumbe sio yeye, ametumia mama yake. Ndio mama yake amenitumia. Kaniambia ni Karo ndiye alisema nikupatie hiyo deni baadaye, na mimi ni sawa. Baada ya mwezi mwingine moja nikaona ametuma 1,000. Kutuma 1,000 akafuatisha sasa na simu. Akasema ni mimi nimekupigia na namba nyingine, kazi imeisha. Wamesema kumbe ati ilikuwa contract na wako wametuambia. Wamerudi geuza ilikuwa contract. Sasa naomba uniombee nipate kazi nyingine. Nikamuuliza na unatoanga 10%? Ati nimekuwa na madeni mingi sana, mama yangu alikuwa na madeni mingi ikabidi tulipalipe kwanza. Nikamwambia sawa, ngojea kazi nyingine itakukujia. Unafikiri itampata? Saa hii analimia watu huko. Wacha apalilie kabisa. Apalilie, apalilie mpaka akili zifunguke. Na alikuwa anashiriki ACK. Kwani ACK sio kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Alipeleka kwa padri akamfukuza. Kama ni Catholic, alipeleka huko akafukuzwa. Kwa nini usitoe kilicho cha Bwana? Unajua aliona 105,000 ni pesa ngapi inafaa atoe? Ngapi? 15,000. Sivyo? Elfu yani 10,500. Aeke 10,500 kwa bahasha. Apeleke madhabahuni. Padri akula aendeshe gari na yeye hajanunua, haiwezekani. Hiyo wacha asanye anunue kwanza gari, itakupiga tu. Hao watoto huko nyuma Elias wanacheza cheza sana na huko huko. Si tumepatana kwa jina la Yesu. Kama kwa kweli hii neno limekuguza, inua mkono yako juu. Kama limekuguza kwa kweli na kwa ukweli uko na imani utamtolea Mungu, bakisha mkono wako juu. Na nimesema hapa watoto wetu tuwapatie sadaka. Hiyo mkono wako una hapa, inua mkono wako juu vizuri. Wacha kufanya hivi. Mimi najua hivi ni mwizi. Anasikia tu sasa, ona sasa jinsi wana. Ningejua singekuja. Au ungekuja, nani alikupigia simu? Haungekuja. Sasa inua mkono wako juu hapo. Tunataka tuondoe roho ya umaskini, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sema kuanzia leo mimi sitaiba tena. Rudia. Unaona ule mwenye ameshuka kama Maasai huyo anainua akifanya fanya hivi, roho ya wizi. Na yeye ndiye alikuwa na yogurt mama mshauri, sio mwingine. Sema kuanzia leo. Aliulizwa akasema nitoe wapi 20 bob, na alikuwa amekunywa yogurt na chips. Sema leo, kuanzia leo sitamuibia Mungu tena. Nataka ukuwe serious, funga macho yako. Sema kuanzia leo sitaiba tena. Na kama nikiiba, matendo yangu yatajidhihirisha.
Naomba tu Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Hapana rafiki kama Yesu. Simama kwa jina Yesu. Kweli hapana mwokozi kama Yesu. Aweza kutuongoza. Hey, hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu. Sikiza, unaweza kukua unaibanga hata nafasi ya Bwana. Sunday you don't go to the church. Unachukua hiyo siku ya muhimu kwa maisha yako na unamsahau Bwana. Chunga sana magonjwa yasikupige ukaishi kwa nyumba mwaka mzima. Chunga sana usipitie changamoto ya shida kwa sababu ya siku moja hiyo. Ukuwe mwerevu wa kusikiza Bwana. Mungu akikuja angalii sehemu, anaangalia roho. Yesu akiangalia roho, maisha yake hayawezi kubaki jinsi yalikuwa. Ndani ya kutoa ni kwa moyo, na wakati unatoa ujue maisha yako hayatabaki jinsi yalivyokuwa. Inua mikono yako juu na ufunge macho yako, ufikirie tu, kwa nini? Kwa nini kwetu mama yangu aliishi kwa umaskini? Baba yangu alikufa akiwa na deni, mama yangu alikufa akiwa na deni. Watu wamemwekea vikao, kwetu vikao vimekuwa sababu ya madeni. Watu wa kwangu wako madeni, vitu vyenye ninatumia ni vya mikopa. Kama ni saa nilikopa, kama ni TV nilikopa, kama ni kitambaa nilikopa, kama ni viketi nilikopa, nikaanza kulipia. Simu tena nimeanza kutumia ya mkopa. Lakini Bwana majeshi, bado sijakukopesha wewe. Kwa nini maisha yangu yakae hivi? Kwa nini maisha yangu yapitie changamoto? Kwa nini niteseke kila wakati? Ninatumia tu mikopo. Loni ni mikopo, watoto wangu wasome ndio mikopo. Na Bwana unasema ya kwamba utabariki yule ambaye anayekukujia, yule ambaye anakaribiana na wewe, huyo ndiye utakayesimama na yeye. Bwana majeshi, naomba unitetee.
Kwa jina la Yesu.
Nionapo amani kama shwari, sema
Au nionapo shida
siku ya leo kwa hali zote umenijua,
umenijulisha,
Baba ni salama. Funga tu macho yako, funga macho yako.
mwangu
Kweli ingawa shetani
atanitesa,
nitajipa Kristo Yesu ona unyonge wa sema amekufa kwa sema salama salama, sema salama Baba, salama salama salama, roho ni salama. Mama yako anaweza kuwa anamtolea Bwana. Kuna uwezekano majina ulioitwa wako wanajua kumtolea Mungu. Ndio maana wewe unaona maisha magumu tu. Baba yako hakuwa anajua maana ya kutoa madhabahuni. Walikimbia kwa waganga, wakakimbia kwa wachawi. Huko ndiko waliotoa sadaka zao. Mwezi wa 8 ndio watu wanafanya vimila mpaka Disemba. Kuna wengine wanachinja mang'ombe, wengine wanachinja manguruwe, wengine wanachinja mambuzi, wengine wanachinja manyoka, wengine wanachinja makondoo. Na wewe ni nini ambao unamtolea Bwana? Tuko na sadaka ya dhabihu mbele.
Sijui ni jambo gani utatoa mbele za Bwana, sijui ni nini ambayo utasimama nayo mbele za Bwana. Tunatoa sadaka ya 10%. Hata paka mimi mchungaji na kuwa katika maneno ya uchungu wa moyo, maana wale ambao wananiongoza wanakuwa na uzito na mimi. Si ati wewe umenipatia, si ati umetoa ya haki, lakini sababu umeiba, mimi nimehesabika kuwa mwenye uongo. Naomba Bwana majeshi akuregelee. Yesu akusamehe dhambi na makosa.
Amen.
Bwana majeshi akusamehe dhambi na makosa, maana hujajua kuna moto ambao unaumiza mahali.
Amina.
Ni salama rohoni, sema salama, salama roho, haleluya, ni salama roho, sema salama, salama, hero, Baba ni salama roho. Nainua sema macho yangu leo nitazame msaada wangu Bwana, msaada wa haleluya watoka leo, msaada wangu katika kila siku nainua macho yangu, ninasema nitazame mwabudu Bwana, msaada wangu leo, haleluya watoka wa sema msaada wangu katika, sema nainua macho yangu leo nitazame msaada wangu, haleluya watoka sema msaada wangu katika, kwa sadaka zangu nainua macho yangu leo nitazame msaada wangu Bwana watoka wapi? Haleluya, leo msaada wangu. Ingekuwa vizuri ungejua kumkopesha Bwana, ungejua hata kukopesha Bwana, ungejua kusema raundi nitakopesha Bwana, raundi nitatoa sababu ya kukopesha Bwana. Umeiba ndani ya zaka, ndoa imekukataa, ndoa imekukataa. Umeiba ndani ya zaka, maisha yako yamekuwa magumu. Umeiba ndani ya zaka, madeni yamekusonga. Umeiba ndani ya zaka, sasa hivi unaona kwamba maisha yamekushinda. Nataka nikuambie, ndani ya sadaka zako ufanye jambo, ndani ya matoleo ufanye jambo, katika akili zako ufanye jambo.
Kwa jina la Yesu.
Kuna watu ambao Roho wa Bwana ameninenea akasema ya kwamba watu hawezi ishi maisha magumu, haiwezi akateseka. Sasa hivi inastahili wanaishi kwa maploti yake, haifai hao wanateseka, lakini because of giving imerudisha maisha yake nyuma. Sasa hivi anateseka, kisirani kimemtawala. Natamani umwambie Bwana jambo, Yesu nitetee, Yesu nisamehe, Yesu nitetee, Yesu nisamehe, Yesu nitetee, Yesu nisamehe, Yesu nitetee, Yesu nisamehe. Mwambie Bwana akusamehe, mwambie Yesu Kumuomba mzazi wake msamaha, ukaenda kumwambia mzazi wangu nilikosea, na uende mikono mitupu, na kwa kweli Bwana akakusamea. Hako hata mmoja. Kuna msamaha yenye inaweza ombwa mikono mibure. Tunakuja kwa ibada kama tumekosea the whole week, tunaenda kumwomba Bwana msamaha. Kwa nini basi usitembee na sadaka? Wazazi wako walikosea. Kwa nini usitembee na sadaka? Huenda sadaka zako zitafanya msamaha yake kasamehewa, sababu maneno yenye mababa zako walifanya, babu yako alifanya, jina yenye uliitwa huyo mtu jinsi alifanya, inagharimu msamaha, na aweze kuomba msamaha ukiwa mikono bure. Ukitaka msamaha iwe mzuri, kuwa na jambo litasababisha maisha yako hayatabaki jinsi yamekuwa in Jesus name.
Amen.
Ukikuja na sadaka katika madhabahu, maisha yako hayatabaki jinsi yamekuwa in the name of Jesus.
Jesus Christ.
Maisha ganje enze nyanga nanga lero rojendo arugasi aba. Inua mikono yako juu tunapoomba. Kweli nyumba ya nje enze nyanga nanga lero aba rojendo araruga aba mamia sema zemera haleluya arojendo nanje ararugasi aba. Ukitaka safari yako iwe na uzima na iwe na amani, ujue kumtolea Bwana.
Jina la Yesu.
Nimekuambia hata kule kwa mission, wale viongozi ndio mimi nitambulike, iko katika hiyo kitengo. Ndio mbinguni kanisa langu litambulike mbinguni, ndio ili kanisa litambulike.
Ndio.
Tujue kutoa sadaka, tujue kumtolea Bwana sadaka ya shukurani, tujue kumtolea Bwana sadaka ya dhabihu, tujue kutoa 10% mbinguni, tujue kusimama na mayatima na wajane, mayatima na wajane.
Kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Ukijua kusimama na hao kupitia kwa madhabahu, kupitia kwa madhabahu, hautaiona changamoto kwa maisha yako, njia zako zitafunguliwa.
Amen. Amen.
Hii roho naomba ikupate leo hii, uanze kujua maana ya kutoa, uone jinsi utabarikiwa.
Kwa jina la Yesu. Amen. Amina.
Nami naomba hiyo roho ikuguze mara moja, katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, na wote tuseme.
Amen. Amen.
Piga Yesu makofi, barikiwa sana. Thank you, may God bless you.
Amen. Amina.
Wacha nikaribishe Mama Chachi.